Tukisalia kule Mitaboni, tunaarifiwa kwamba waumini wa kanisa la ABC na viongozi wengine akiwemo Chifu wa Mitaboni wametoa shukrani zao kwa Rais William Ruto na Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki kwa kufanikisha ujenzi wa miundomsingi katika Chuo Kikuu cha EKIC eneo la Mitaboni. Wamedokeza kwamba chuo hiki kitawasaidia wanawao na wa maeneo mengine ili kujikuza kimasomo. Hafla hii ilikuwa njia mojawapo ya kufanikisha chuo hiki kupewa chata. Fred Wambua alikuwa pale na akarejea na taarifa ifuatayo.
Imekuwa hafla ya kufana ya kuhakikisha miundo msingi ya chuo cha EKIC kinaendelea kuboreshwa. Hafla hii na ambayo imeongozwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dakta Timothy Ndambuki na kuhudhuriwa na Rais William Ruto imewaacha washiriki wa kanisa hili wakielezea furaha yao kutokana na maendeleo yanayotarajiwa kufanyika chuoni humo.
Ni jambo la kufurahi sana kwa watu wa Mitaboni kwa kuwa president amekuja kwao. President ametupatia hata pesa ya kujenga shule ya Integrated College, alafu amepromise next year hii itakuwa charter.
Tumekuwa na bishop wetu, rais wa Kenya amekuwa Samuel Ruto, tumefurahi sana. Jenga very soon na watoto wetu watasoma ABC, YIC, YN kanisa watakuja wasome, watafaidika na kwa jumla Kenya yote itakuwa imefaidika.
Wengi wa waliohudhuria wameweka bayana kuwa chuo hiki kitakuwa na manufaa kwa watoto wa maeneo haya na pia mengineo, na pia kukuza eneo hili kiuchumi na maendeleo kwa ujumla.
Ile kitu naweza furahia sana ni watu wa Mitaboni wamefurahia, na sasa hatutakuwa tunapeleka watoto wetu mbali kama Nairobi University, Kabianga University. Ikiwa hapa kwetu, ile kitu tunahimiza wazazi wa hapa tutumie hii shule yetu na tuiinue. Na wakazi wa Mitaboni na wauliza tusapoti hii shule sana.
Was a blessing to the ABC and the community and even the entire ABC community. So we are very thankful to the president for coming to this area and we feel so blessed.
Wamemshukuru Rais William Ruto na Askofu Mkuu kwa kufanikisha maendeleo haya, huku wakifurahia hatua ya rais kutangaza kurejea tena kupeana chata.
Tunashukuru sana president wetu kwa kujitoa kuja kuabudu nasi, sababu hii ilikuwa ibada, na pia tunamshukuru sana kwa kuchagua EKIC. Tunashukuru sana sababu hiyo pesa ametupatia, tutagrow hii university yetu, watoto wetu watasoma, hata si watoto tu wa ABC, watoto wengi watasoma from all over the country, watakuja hapa na kusoma. So tunashukuru president wetu kwanza kwa kujitoa kuja mahali hapa. Nashukuru sana sana baba yetu askofu, Archbishop, sababu yani ni historia kubwa sana. Amejitoa sana, ameleta president huku kwetu kama MBC. Tunamshukuru sana sababu ameongoza MBC vizuri sana. Tunamshukuru kwa hiyo bidii yake ya kutuletea president Ukambani. Bwana ambariki sana.
Pia ningependa kushukuru kanisa la ABC, kwanza kwanza Archbishop Mr. Ndambuki kwa ile kitu amefanya. Ni jambo la maana sana kama makanisa wanaweza fikiria kutuletea viongozi hapa. Bwana Ndambuki, Mungu akubariki sana, na president wetu tunakupenda sana na Mungu akubariki.
Fredrick Wambua, Undugu TV.